MCA Sinyereri Ward, Trans Nzoia County. Na leo nimefurahia sana for the first time kuona William Ruto at least ameambia vijana wake, the men in blue, through IG Kanja, wamesema sisi kama Linda Mwananchi we will have a peaceful rally in Kisumu, na pia akatuassure that security itakuwa tight. So wale watu ambao walikuwa wanatutishia hapa, oh, Kisumu sijui ati hatutakuwa sijui na nini na nini, Kanja asha confirm that security itakuwa sawa. But the good thing with these people wenye wanaongea ati oh, sijui Kisumu nini, ni watu wako Nairobi, eh? Kama mnajiamini, si mlipe fare basi muende Kisumu basi mfanye vitu mnataka kufanya, hmm? Juu in the first, in the, watu wa Kisumu wenyewe washatukubali sisi kama Linda Mwananchi, twende Kisumu tufanye shughuli yetu. Kanja, my message to Kanja, ninataka kuambia Douglas Kanja, in case anything happen tukiwa Kisumu, you will be reliable, 'cause umetupea the assurance that Kisumu itakuwa peaceful rally, na wewe mwenyewe ndio umesema, there's no one amekuforce kusema, 'cause ilikuwa tujiprotect, lakini sasa juu tunakuheshimu tutakubali ulete security, but tulikuwa tukue tuna security zetu ambao ni wananchi. And to be precise, ile location yenye tuko nayo ya hiyo event tumefanya scrutiny na tume confirm everything is okay, na tumeongea pia na maneighbors, wakiona anything that is fishy, pia sisi tuko na squad yetu ya security team, tutatuma hapo watu protect. Besides pia, even though hata kama Kanja ametuassure that anatupea security, pia sisi tuko na securities wetu, so it itakuwa our security na securities wa Kanja. Na wakiclash, just in case wakiclash, Kanja, you'll be accountable for that. So we will be ready. So we make sure hakuna kitu ita happen tukiwa Kisumu. Ambia hao your blue boys wakuwe focus, wajue unajua watu wa Linda Mwananchi ni wasafi. Wakiona mtu mchafu wanamfukuza, wamfukuze. Juu watu wa Linda Mwananchi wanavaa vizuri na wako na pesa. Ukiona au ma blue boys wakiona mtu ambaye anakaa vile anataka, afukuzwe hapo, asionekane hapo. Hmm? Sisi kwanza, haya, the second information yenye niko nayo, nilikuwa nataka kwanza kuchukua hii fursa kukaribisha the whole Nyanza region kwa rally yetu na the whole Western region. Mjaze Mbukinya mkuje, mjaze Prince, mnajua hizo gari za kwenda Kisumu zote, mnajua majina zake. Mkuje mjaze hiyo field. We are ready, security iko sawa, tumeconfirm. Na my message to our president William Ruto. William Ruto, juzi umekuwa Italy, ukaanza kuambia watu wa Italy that wasifocus na mambo ya social media. Wewe mwenyewe unajua aje social media? We kama wewe basi wewe si mtu wa social media, unajua aje? Mbona unatupostianga vitu za uongo basi? Ukitaka watu wasifocus na social media, wewe mwenyewe delete X yako, delete every account that uko nayo ya social media. Kuwa kama our former president Uhuru Muigai Kenyatta, si alitoka Twitter after ame notice Twitter haimsaidii. Wewe mwenyewe sasa hivi unasema watu wasifocus na hiyo information bado umepost kwa social media. Na unasema watu wasifocus na social media. So inamaanisha pia wewe basi vitu unapost ni za uongo. Wewe kama rais, advice gani unapea watu? Nataka kuambia wale wa Kenya wako diaspora, hii country hatuko sawa. Achana mambo ya rais, hakuna kitu rais anajua. Yeye ni kupost tu pia. But sisi wenye tuko kwa ground tunasema Kenya haiko sawa. Na yeye mwenyewe ashajua. Ukiona yeye mwenyewe ameanza kujifeel itchy itchy, akianza kuambia watu ati sijui oh, anajua yeye pia mambo yake pia haiko sawa. Na rais pia yeye anaumia, ni venye tu hataki kuwaambia. Juu anaumia, juu anajua ni wewe ni one term president. Saa kuna ile emotions juu anajua Wakenya washaharibu jina everywhere. Sasa hii hakuna country hata mpaka siku hizi nasikia tunaomba Uganda loan. Eh? Kenya imeomba country, yani Kenya imeomba loans huko nje mpaka wamechoka. Eh? Juzi nasikia mmeenda Tanzania tena mnaomba, like honestly, Kenya tunaelekea wapi? Mimi nimechoka na hii country. Eh, mimi kwanza, alafu sasa besides mimi pia kuna watu wengine kama 5 million nyuma yangu wamechoka na hii country. Mahali imefika sasa, itabidi kama president basi anaona sana anajipiga kifua atarudi. Ukirudi kila mtu sasa akae tu, akae ajue wewe kama utakaa ukaa kama venye baba venye kama mkubwa wa familia ukuwe president kwa boma yako, kila mtu akuwe president kivyake, tujue hatuna president hapo after 2027. That is kama utawin, but ni 50-50. Ni hayo tu kwa sasa. Through IG Kanja wamesema sisi kama Linda Mwananchi we will have a peaceful rally in Kisumu, na pia akatuassure that security itakuwa tight. So wale watu ambao walikuwa wanatutishia hapa, oh, Kisumu sijui ati hatutakuwa sijui na nini na nini, Kanja asha confirm that security itakuwa sawa. But the good thing with these people wenye wanaongea ati oh, sijui Kisumu nini, ni watu wako Nairobi, eh? Kama mnajiamini, si mlipe fare basi muende Kisumu basi mfanye vitu mnataka kufanya. Juu watu wa Kisumu wenyewe washatukubali sisi kama Linda Mwananchi, twende Kisumu tufanye shughuli yetu. Kanja, my message to Kanja, ninataka kuambia Douglas Kanja, in case anything it happen tukiwa Kisumu, you will be reliable. 'Cause umetupea the assurance that Kisumu itakuwa peaceful rally, na wewe mwenyewe ndio umesema, there's no one amekuforce kusema, 'cause ilikuwa tujiprotect, lakini sasa juu tunakuheshimu tutakubali ulete security, but tulikuwa tukue tuna security zetu ambao ni wananchi. And to be precise, ile location yenye tuko nayo ya hiyo event tumefanya scrutiny na tume confirm everything is okay, na tumeongea pia na maneighbors, wakiona anything that is fishy, pia sisi tuko na squad yetu ya security team, tutatuma hapo watu protect. Besides pia even though hata kama Kanja ametuassure that anatupea security, pia sisi tuko na securities wetu, so it itakuwa our security na securities wa Kanja, na wakiclash, just in case wakiclash, Kanja, you'll be accountable for that. So we will be ready. So we make sure hakuna kitu ita happen tukiwa Kisumu. Ambia hao your blue boys wakuwe focused, wajue unajua watu wa Linda Mwananchi ni wasafi. Wakiona mtu mchafu wanamfukuza, wamfukuze. Juu watu wa Linda Mwananchi wanavaa vizuri na wako na pesa. Ukiona ama blue boys wakiona mtu ambaye anakaa venye anataka afukuzwe hapo, asionekane hapo. Sisi kwanza, haya, the second information yenye niko nayo, nilikuwa nataka kwanza kuchukua hii fursa kukaribisha the whole Nyanza region kwa rally yetu na the whole Western region. Mjaze Mbukinya mkuje, mjaze Prince, mnajua hizo gari za kwenda Kisumu zote, mnajua majina zake. Mkuje mjaze hiyo field. We are ready, security iko sawa, tumeconfirm. Na my message to our president William Ruto. William Ruto, juzi umekuwa Italy, ukaanza kuambia watu wa Italy that wasifocus na mambo ya social media. Wewe mwenyewe unajua aje social media? Kama wewe basi wewe si mtu wa social media, unajua aje? Mbona unatupostianga vitu za uongo basi? Ukitaka watu wasifocus na social media, wewe mwenyewe delete X yako, delete every account that uko nayo ya social media. Kuwa kama our former president Uhuru Muigai Kenyatta, si alitoka Twitter after ame notice Twitter haimsaidii. Wewe mwenyewe sasa hivi unasema watu wasifocus na hiyo information bado umepost kwa social media. Na unasema watu wasifocus na social media. So inamaanisha pia wewe basi vitu unapost ni za uongo. Wewe kama rais, advice gani unapea watu? Nataka kuambia wale wa Kenya wako diaspora, hii country hatuko sawa. Achana mambo ya rais, hakuna kitu rais anajua. Yeye ni kupost tu pia. But sisi wenye tuko kwa ground tunasema Kenya haiko sawa. Na yeye mwenyewe ashajua. Ukiona yeye mwenyewe ameanza kujifeel itchy itchy, akianza kuambia watu ati sijui oh, anajua yeye pia mambo yake pia haiko sawa. Na rais pia yeye anaumia, ni venye tu hataki kuwaambia. Juu anaumia, juu anajua ni wewe ni one term president. Saa kuna ile emotions juu anajua Wakenya washaharibu jina everywhere. Sasa hii hakuna country hata mpaka siku hizi nasikia tunaomba Uganda loan. Eh?
Kenya imeomba country, yani Kenya imeomba loans huko nje mpaka wamechoka. Eh? Juzi nasikia mmeenda Tanzania tena mnaomba, like honestly, Kenya tunaelekea wapi? Mimi nimechoka na hii country. Mimi kwanza, alafu sasa besides mimi pia kuna watu wengine kama 5 million nyuma yangu wamechoka na hii country. Mahali imefika sasa, itabidi kama president basi anaona sana anajipiga kifua atarudi. Ukirudi kila mtu sasa akae tu, akae ajue wewe kama utakaa ukaa kama venye baba venye kama mkubwa wa familia ukuwe president kwa boma yako, kila mtu akuwe president kivyake, tujue hatuna president hapo after 2027. That is kama utawin, but ni 50-50. Ni hayo tu kwa sasa.